Vijana 12 waliomaliza masomo yao ya kidato cha sita wakisubiri kujiunga na vyuo vikuu wameamua kushirikiana na ZOP, Zanzibar Outreach Program, kuelimisha vijana wenzao kujichunguza kensa ya matiti katika hatua ya awali. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa kampeni ya Teens for Teens inayohusisha vijana hao katika kutoa elimu kwa wanafunzi wa skuli mbalimbali, mwenyekiti wa Zanzibar Outreach Program ZOP Walid Kasim Mohamed amesema wao wapo tayari kushirikiana na vijana hao kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi ambao waliokosa uthubutu wa kueleza shida zao kwa jamii yao.
Hii zimeanza miaka mitatu nyuma, yani benchi ya mwanzo mwaka juzi, na sababu walikuja nayo vijana baada ya kumaliza form 6, wakaona wamekaa nyumbani, wakaona ZOP inafanya kazi nzuri, wakasema nao wanataka kushiriki katika kufanya jambo kusaidia jamii. Na wakati ule ZOP tulikuwa tumeshika kasi katika kampeni ya kensa ya matiti. Kwa hiyo baada ya kufikiri wale vijana wakasema hii itakuwa bora tukifanya sisi, kwa sababu tuna muda mfupi, hatuwezi kujitolea kwa muda mrefu, lakini tukifanya sisi, wakaja na proposal yao kwamba wao watafanya wataenda maskuli kuambia vijana wenzao. Kwa hivyo kuanzia mwaka huo ikahiti, mwaka wa jana wakafanya wengine, na hili jambo limekuwa linaendelea. Sasa hivi ni benchi ya tatu ambayo rasmi wataanza tarehe 24 kwenda skuli kama ruhusa zitapatikana kutoka Wizara ya Elimu. Baada ya hapo nafikiri tuachie kwanza wao wajieleze kilichowaleta hasa na kwa nini wakataka kufanya hili jambo. Sisi kwa upande wetu ZOP tutafacilitate katika kila kitu wanachokitaka na shughuli zao zote tunafanyia hapa ofisini, kwa sababu wanakuwa ni sehemu ya hii programu ya ZOP. Lakini watendaji hasa wanakuwa ni wao, kwa raha zao wenyewe wanaenda kuzungumza na vijana wenzao. Kwa hivyo nafikiri tuwakabidhi wao waseme wanavyoona na kwa nini wameenda kufanya hili jambo.
Naufal Kasim Mohamed, katibu wa Zanzibar Outreach Program ZOP, ameeleza kuwa vijana hao wameamua jambo la msingi kuona upo umuhimu wa kujiunga na taasisi ya Zanzibar Outreach Program sambamba na kuishukuru Wizara ya Elimu kwa mashirikiano wanaotoa kwa taasisi hiyo.
Hili jambo lina umuhimu sana kwenye society, kwa sababu wao ndio tunawategemea watakuja kuwa viongozi wa baadaye maofisini, hata kwenye media, hata kwa madaktari, kwa mainjinia. Kwa hivyo ikiwa kaamka nacho kile kitu kakulia nacho na dalili anazijua, ina maana yeye ni msaada mkubwa sana kwenye jamii. Lakini ukija ukiangalia data, wanafunzi wangu wamemaliza A level mwaka huu. Hao waliokuwa na ujasiri wa kujitolea wakaja hapa kwetu ni 12 tu. Zanzibar nzima, Unguja pengine wanafika watoto ngapi basi? Wanaweza kafika ukaambia 50,000. Lakini out of 50,000 tuna watoto 12 ambao ni majasiri. Kwa hiyo tunawaomba wengine, yeyote ambaye anajiona nao ujasiri, of course kwa mwaka huu tayari ndio wao washakuwa tayari, lakini miaka ipo. Kama wao walikuwa washaanza university, wao pengine wameona nafasi yetu hatukuitumia, ndio maana tukaona bora mwaka huu turudi tukaitumia. Ndani yake inazaa mambo mengi, kwanza hiyo elimu kupata, lakini pia unapata na mambo mengine, kujuana na watu, kujuana watu wengine, vipi hizi programs zinaendeshwa, kwa sababu university inategemewa sana program, proposal kuandika na vipi utazirun zile. Kwa hivyo tuwashukuru, na ZOP maisha yote iko wazi. Yote ambaye anaweza kujisikia kwa mie pia nataka nikashiriki, basi anakaribishwa, na ofisi zetu ndio ziko hapa ZOP Academy, lakini na ofisi kuu iko kule Vikokotoni. Grupu ya pili kuishukuru serikali, hasa Wizara ya Elimu, kwa sababu kama bosi alivyosema kuwa mbali hii programu hii kwa inaenda maskulini hasa, lakini activity zetu almost zote sisi tunafanyia maskulini. Kwa hivyo tumekuwa ni partner mkubwa wa Wizara ya Elimu, na kusudio ndio ile ile kuwa tukiwapata wanafunzi, tukiwapata walimu, basi habari zitafika uzuri zaidi kwenye jamii kuliko hata hasa tukipeleka madaktari. Mie na udaktari wangu, ikiwa mwalimu kamwambia yule mwanangu tofauti tu, basi mie ili nimrekebishe yule mwanangu inabidi nirudi kwanza kwa mwalimu, yule mwalimu arekebishe anachomwambia yule mwanafunzi darasani, ndio yeye atakikubali. Kwa hivyo walimu wana value kubwa sana kwenye jamii na hasa kwa wanafunzi. Wanachokisema wao wanafunzi maisha yote wanakiona hichi ndio cha kweli. Kwa hivyo ndio maana tukakimbilia zaidi huko. Alafu Kila kama alivyosema bosi ni kwa kila mwaka tunachagua skuli 10. Kwa nini mwanzo tukachagua za mjini? Kwanza hawa watoto wengi waliojitolea wanakaa mjini, namba moja. Lakini activity nyingi tunazifanya shamba sisi. Yaani ZOP katika kazi zake haifanyi kazi sana mjini zaidi ya shamba. Kwa hivyo kwa sababu tunafanya activity nyingi sana shamba, kwa hivyo tukasema hii kwanza tuanzie na mjini, alafu ndio tuelekee huko. Kwa hivyo kila mwaka tunaona around watoto 3,000 na wanaojitolea kuja kuarekebishe anachomwambia yule mwanafunzi darasani ndio yeye atakikubali. Kwa hivyo walimu wana value kubwa sana kwenye jamii na hasa kwa wanafunzi. Wanachokisema wao wanafunzi maisha yote wanakiona hichi ndio cha kweli. Kwa hivyo ndio maana tukakimbilia zaidi huko. Alafu kila kama alivyosema bosi ni kwa kila mwaka tunachagua skuli 10. Kwa nini mwanzo tukachagua za mjini? Kwanza hawa watoto wengi waliojitolea wanakaa mjini, namba moja. Lakini activity nyingi tunazifanya shamba sisi. Yaani ZOP katika kazi zake haifanyi kazi sana mjini zaidi ya shamba. Kwa hivyo kwa sababu tunafanya activity nyingi sana shamba, kwa hivyo tukasema hii kwanza tuanzie na mjini, alafu ndio tuelekee huko. Kwa hivyo kila mwaka tunaona around watoto 3,000 na wanaojitolea kuja kupata hii elimu ya afya kila mwaka, na katika hao around asilimia kama unaweza ukapata watoto 30 mpaka 40 wenye matatizo. Lakini la kufurahisha ni kuwa sio kuwa wote wakishapatikana wote wana kensa, eh? Katika hao wanachopata uchunguzi, alafu pengine anatokezea mmoja tu katika hao watoto 40 ndio wenye tatizo.
Kwa upande wao, vijana walioamua kujitolea kuungana na taasisi ya ZOP wamesema kuwa wanatarajia kufika skuli 10 katika utoaji wa elimu ya saratani ya matiti.
Vijana sisi tunatoa elimu kuhusu saratani ya matiti kwa vijana wenzetu, namna ya kujichunguza awali, nafasi ya kwanza ya saratani ya matiti. Lengo kuu haswa ni kufikisha elimu Zanzibar nzima. Kwa hiyo tumeanza katika kwa vijana wenzetu ndani ya mashule kwa kuamini kuwa wao watakuwa ni mabalozi wazuri katika jamii nzima.
Mwaka huu tumeanza na kwenda skuli 10 ili kwenda kuwapa elimu kuhusu kensa ya matiti. Skuli ya kwanza Bububu Secondary School, skuli ya pili Brilliant Academy, skuli ya tatu Mikindani Secondary School, skuli ya nne Aboud Jumbe Mwinyi Secondary School, skuli ya tano Regeza Mwendo Secondary School, skuli ya sita Al-Falah Muslim Secondary School. Tutaenda kutoa elimu kwa wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 6 ili waweze kujichunguza wenyewe wakiwa majumbani, hatua ya kwanza ya saratani ya matiti.
Teens for Teens ikiwa ni kampeni inayofanywa kila mwaka, ambapo msimu huu kauli mbiu ni ujasiri huanza kwa uchunguzi, pima mapema, tibu kwa wakati, okoa maisha. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.